Very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona, kiki ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie. Amejicommit.
Ndio hiyo. Nipatie.
Unajua kama una owe mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee neighborhood ni kama imechoka.
Hii neighborhood ni ya madeni.
The star himself is here. Unasikiaje kujiona kwa TV?
Thank you so much. Nasikia poa wa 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 wa.
Umezoea ama hujazoea?
Currently sijazoea kujiona kwa big screen hivi.
Hii sasa unajua unasema hii ni mwecheche.
Mwecheche. Najua naonekana kila pahali kwa country, so.
How's your experience being, a lead star, a lead actor in VutaStool?
First of all, I'd like to say Melvin Alusa, my co-star, is wow, like that's some amazing peeps. He made it easy for even us guys because we are basically having like a lot of monologues because we're only two people. And he made it really, really easy for us guys to converse and even just do the show and make it how you're seeing it right now on screens. Yeah, so all props go to Melvin Alusa. Yeah.
So story yenu ni gani kwa VutaStool? What are you telling Kenyans?
Story yetu ni wababa wawili. Okay, tumezoea wa mama ndio, oh, kina mama, samahani. Tumezoea kina mama ndio wambea, lakini pia hii story yetu ni there are these two people ni wambea. But also they have like a learning curve to it. So they own a shop. But now this shop is in the middle of a kijiji that is prone to debt. Kila mtu akipita hapo lazima anakujia deni, na kila mtu anakujia deni in a different way. Kuna mwenye anakujia na style different na mwingine anakujia na like everybody just has a different way of borrowing the debt. So mtu mmoja akiomba deni, sisi tunavuta stool tunapiga umbea. Mtu mwingine akikuja ombe deni, sisi tunavuta stool tunapiga umbea. But now at the end of the day, even we are seeing us, me and Melvin, basically Brayo and Kanzika, are seeing their lives also in these people who are borrowing debts. Yeah, so it's drama, it's comedy, it's educational, it's everything. Yeah.
Who is acting there? I know it's not Ngaira. Mbiri is in Connecting.
Yeah.
Who is he?
That's Brayo. Yeah.
Brayo himself. You know you're Brian.
No, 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 no. Me, Ngaira.
So wait a minute.
Umesikia walihaya Mbeya.
Wait a minute. Brian, the Brian that we have right now here na tuangalia.
Yeah.
Yeye ni Brian wa kule.
Hapana, huyu Brayo ni star manzi.
Sema ukweli. Uko mbele ya Kenya, sema tu ukweli.
Huyu Brian ni star. But
Anavutanga stool. Wait a minute. Anavutanga stool.
Z.
Umbea tu. Walisema mnajua Mbea. Apewe kazi.
Unanichomea, unanichomea.
Nimwache, nimwache.
Tell us how different Brian Ngaira and Brayo wa VutaStool.
Hey, first of all, the look, obviously.
Hey, umesema wewe si wewe.
Brian Hey, like hii na hiyo very different. Kombea kidogo hatujaachana sana, kiasi yake tu. Lakini sasa watu hawezi niomba madeni, bado sina hiyo pesa ya kupatia na deni.
Lakini huku Brayo anakuja kuombwa deni.
Anakuja kuomba deni sana. Like Brayo owns basically like 3 shops. Ako na duka ya mboga na nyanya, ako na duka ya cereals pale kando, na hapo nyuma ako na duka ya nguo. So kijana amebobea.
Wacha nikwambie kitu. You know tunajuanga Brayos and Kevos are, the same level. Wanachezea hapa wawili. Is this Brayo Brayo wa Kevo or is that Brayo Brayo wa Kevo?
Hey.
Wacha Blessing akujibu.
Hakuna.
What do you think?
Mi si Gen Z, najua I look very young at heart.
Sisi wote ni Gen Z hapa. You know, sahii tunasema every Kenyan is
Vibaya sana. Gen Z.
Sawa, mi ni ule Gen Z mwenye alizaliwa kitambo.
Ehe.
Gen Z mzee.
So hizi slang yenyu kidogo mnanifanyanga ha ha.
Ehe.
Ha ha.
Gen Z mzee.
So tukisema mwecheche uelewi.
Najua mmesema kitu na revenge.
Yeah.
Nasema pia mimi nimesema.
Ehe. All right. So ebu sasa jirate. Brayo, how is your behavior?
My behavior.
Hapa na pale.
My behavior as Ngaira or my behavior as Brayo?
Both. Both. Because tunataka kujua hiyo difference. And then tena nani aliamua uact, as you play that character and also maintain your name. Waliona huyu atacheza jina yake vizuri sana.
So, Ngaira is a very handsome boy. Very good looking.
Hey, okay. We see it.
Yeah, I mean, maisha ilinikubali tu yani.
Leta maji. Leta maji tuweke mawe.
Maisha ilinikubali.
Leta mawe, eh?
For Brayo, I think Brayo, when you see it, because I really don't want to NDA it ani wanaweza nikata.
Yeah.
But when you see it, you'd find that Brayo is, he's not more reserved. He is learning life as it goes. He is somebody, and he'll only talk when he is around the people he knows. Unlike Ngaira. Ngaira na mdomo mingi sana. Also, there is a turning point to when you see the character of Brayo, even when you watch the episodes, you'll find out that you can see yourself in a scene or two that Brayo is playing.
Yeah.
Yeah, because so many people that are happening in the VutaStool, there is a lot of learning points. That's why I said it's very educational, because after the umbeas and everything, they come, wakikuwa pale kwa ile stool, it's more on reflecting on what the life they've gone through on the day.
Yeah. Yeah.
And probability one or two Kenyans will just see, okay, yeah, pia mimi nili get ku experience kitu kaa hiyo. Yeah.
So basically you're telling their story the way you know how.
We are telling their story. Yeah.
But as Ngaira, how's your experience been?
Yeah. In
What is the learning curve for you as you acted VutaStool?
the learning curve for me is the world is not easy. Madeni ni kama ni lazima.
Ziko. Sahi tuko pale Shylock kila mahali.
Ni kama ni lazima. Exactly. But pia the relationship that you build, as much as you're taking these debts, the relationship that you build is very, very, it's very, very important. Na wale wase unachukua deni nao, ama hata kama uchukui deni, it's very, very important. I didn't know that. I just thought kila mtu anaweza ishi maisha yake venye anataka.
Yeah.
But tunafaa tukue pamoja.
Yeah.
Tunafaa tukue pamoja kwa hii story yetu.
Au sio?
Umeona hiyo?
StoryNiYetu. I see what you did there.
Yeah.
Very nice. Blessing. What do you make of VutaStool?
I love it. I love the premise. I love the idea because it's a normal life. You know. Pia mimi sitadanganya pale kwa Mama Rosie. Shout out. Niko na kitabu ya 38 pages. Aniambia msanii ilichelewa. Atatoa ile.
Anaona msanii kwa big screen sahi na kuna deni yake. Ehe.
Msanii ni Mkenya.
VutaStool.
Chumvi hivi mayai. Msanii anatoa kitabu ya. Oh, last week ulimaliza.
Yeah.
Yeah. But unajua, like, the importance of it is learning that life is a team sport.
Yeah.
Hakuna ile siku sisi wote tutakuwa juu. Kila binadamu huwa na miss up. Kuna siku mi nitakwama, kuna siku wewe utakwama. So ile siku mi nitakwama, ukiona utanikalia, siku yako itakuja tu.
Yeah.
Na hiyo siku ukiniona napita pia wewe jifiche.
But really, what are we trying to solve? Eh? Without, of course, spoiling it, giving them a spoiler.
Okay.
Because sometimes wanasema, if you borrow sana sana Shylock, venye sasa zimekuja sana, it's creating a very bad cycle. Watu wanakuwa kwa debt, like utoki hapo, you don't grow yourself.
But this No, this is hiyo, hii si hiyo ya Shylock.
Then what is the solution?
Hii ni ile ya nyanya ya 10. Unajua ile salary ni Monday na leo ni Thursday. So unaambia nikatie mboga ya 10, nyanya ya 15. Unaona? Una make sure deni isifike so. Ikifika so unajua lazima uchange barabara.
Oh wow.
So ikifika hapo 90, una sort.
Very interesting. StoryNiYetu. Ngaira, I would love to know this. Unasema you are just two people. It's like a monologue, right? But how sustainable is it?